Namna huku ulimwengu ukijitayarisha kusherehekea siku ya afya ya akili leo, NTV imekutana familia moja kutoka Narok ambayo mume na mke wanaishi na ugonjwa wa akili. Helena Ura anaeleza zaidi.
Ilikuwa ni hafla ya kusherekea mapenzi katika kijiji cha Inairegi Enkari katika kaunti ya Narok. Na kwa kweli kipenda choroho hula nyama mbichi. Wawili hawa walifunga harusi hii mwezi wa Mei na kwa umbali walionekana kama watu waliokuwa sawa, lakini kwa karibu wote wanaugua ugonjwa wa kiakili.
Nisema nitaenda kanisa, nitatafuta kijana wa kanisa. Sasa nilitafuta, nimefanya, tunaongea na yeye, nimwambia, ananiambia tufanye harusi, nimekubali tu, tumesikizana. Tulisikizana, nimesema nitafanya tu harusi tukae nyumba moja na yeye. Tukae tu nyumba moja na yeye. Mimi nilimuelewa. Niliona alikuja hiyo tulifanya harusi alikuja kugonjeka, lakini nilimuelewa kabisa.
Babake Njenga anasema kuwa Njenga alizaliwa akiwa hawezi kuzungumza vizuri, lakini alikuwa anaelewa mengi alipozungumziwa na wazazi wake. Alipotimiza umri wa kuoa iliwalazimu familia yake kumtafutia mke.
Nikachukua hiyo jukumu. Sasa kwenda kuambia msichana nataka wewe uolewe na kijana yangu, wengine wako wanataka. Wanasema Njenga, mimi siwezi olewa na nani? Siwezi olewa na Njenga. Kwa nini? Kwa ajili walikuwa naona sio 100%. Sasa nikachukua jukumu, Mungu akakuja. Huyu Rakeli akakuja hapa kwa shangazi yake. Sasa ile alikuja akasema nataka bwana atafanyia kazi, bwana akunywi pombe, kijana muokofu. Sasa ile alikuja tukaandamana mpaka kwa wazazi wake.
Mwishowe Njenga akafanya harusi na mkewe Beatrice, lakini changamoto kubwa ilikuwa wote wawili wanaugua ugonjwa wa akili na hadi leo inawalazimu wazazi wao wawe waangalizi wao.
Sasa vile tunafanyaga kama Njenga anajua kidogo, lakini Rakeli bado hajajua. Sasa tunakuja tunaambia hii mchanga inafanywa namna hii. Kama ni kulimia, kama ni mahindi unajua sasa ni kufunja tu. Kama ni maharagwe vile vile. Mpaka wajue vile kunalimagwa.
Babake Njenga anasema kuwa Njenga huwa anaugua ugonjwa wa kiakili unaomsababisha kubadilisha hali yake mara kwa mara. Familia hiyo kufikia sasa imeweza kumpeleka Njenga hospitalini ya Narok kutibiwa na kupata matibabu zaidi ya kiakili ili kumsaidia kurejea hali ya kawaida. Helen Aura, NTV.